Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja kwenu hapa na jambo moja au mawili. Kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo kwamba ikifika siku ya Arafa usiache kusoma dua hii, na usiache kusoma dua hii kila baada ya swala. Mambo mawili haya. Ikifika siku ya Arafa usiache kusoma dua hii, na vile vile dua hii uisome kila baada ya swala. Ndugu zangu, kuna dua maalum kaifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu awe anaifanya hii kila ikifika siku ya Arafa, ambayo Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammad na Mtume akamjibu dua ya kusoma siku ya Arafa ndio hii, ambayo leo ndugu yangu katika imani nimechagua nikueleze, nimechagua nikufundishe ili na wewe uende ukaisome dua hii. Ni muhimu sana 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 sana. Kabla sijakuletea hiyo dua, ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Sisi Waislamu katika masiku haya 10 haya inapendeza mtu akawa anafunga. Ipo hadithi ya Abu Daud inasema Mtume alionekana akifunga katika masiku haya 10. Lakini ipo hadithi ya Mama Aisha inasema Mtume hajawahi kumuona akifunga masiku yote haya 10. Mama Aisha anasema hajawahi kumuona Mtume akifunga katika masiku haya 10. Lakini ipo hadithi ya Ibn Abbas ambayo Mtume anasema kwamba katika masiku haya mtu akitenda mema au mema atakayetenda katika masiku haya, fadhila zake, malipo yake hayafanani katika miezi mingine kulikoni matendo atakayotenda katika masiku haya. Mpaka maswahaba wakamuuliza Mtume, wala jihad, yani hata jihadi wewe na Mtume unasema matendo mema atakayofanya katika kipindi hiki ni bora kuliko masiku mengine, je, hata jihadi? Mtume akasema wala jihadi. Akasema hata jihadi isipokuwa yule mtu ambaye ametoka na mali zake akaenda katika jihadi alafu yeye akauawa na mali zake zikapotea, huyo ndo fadhila zake, malipo yake hayafanani na mtu ambaye atakayetenda mema katika miezi hii. Kwa hiyo hapa inaashiria kwamba Muislamu ndio kauli yenye nguvu kwamba hata sisi tukiamua kufunga masiku haya 9 haya si mbaya, kwa sababu Mtume anasema ukitenda mema katika masiku haya basi malipo yake hayafanani na miezi mingine. Kwa hiyo funga ni sehemu ya wema, kwa hiyo ukifunga walilahi alhamdu ni kutenda mema. Unaweza ukajiuliza kwamba Aisha sikasema Mtume hakumuona. Kuna baadhi ya mambo Mtume aliyaacha ili sisi tusipewe uzito na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kayaacha tu Mtume ili sisi tusipate uzito, Mungu asije akafaradhisha yakawa sisi kwetu mazito. Mfano swala ya tarawehe. Mtume tarawehe alionekana kama mara tatu hivi msikitini, baada ya hapa kuswali tena msikitini. Maana yake nini? Aliogopa isije kafaradhishwa tukapata mzigo mzito sisi tuko tarawehe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo Mtume kayaacha ili isipatikane mzigo mzito kwetu. Lakini hapa nataka kusisitiza, kama utakosa masiku yote haya kufunga, ndugu yangu, usiache kufunga siku ya Arafa. Siku moja tu ya Arafa ukifunga, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako ya mwaka huu na mwaka mwingine huo unaokuja. Yani madhambi ya miaka miwili Mwenyezi Mungu anayasamehe kwa mja ambaye amefunga siku ya Arafa. Kwa bahati mbaya, Waislamu wengi sasa tuna tabia moja. Tukishaambiwa jambo hili ni sunna, basi kwamba hiyo si sunna tu bwana, mtu anapuuza shekhe. Lakini wallahi alazim, laiti wangefahamu watu fadhila za Arafa, wangefahamu thamani na ubora wa siku hii ya Arafa, watu wangekuwa wanafunga shekhe. Na sisi walillahi alhamdu kwetu hapa Tanzania tafunga siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi ndio siku ya kufunga Arafa hapa Tanzania, na Ijumaa itakuwa ndio siku ya Idi sisi hapa Tanzania na duniani kwa ujumla vile vile. Kwa hiyo tujitahidi sana Waislamu kufunga hii siku ya Arafa. Ndugu yangu, sasa twende nikakuelekeze hii dua ambayo Mtume kaifundisha Muislamu aisome katika siku ya Arafa. Na kabla sijaileta hii dua, niombe ndugu zangu katika imani, kama atapatikana mpenda kheri yoyote yule, yuko hapa Tanzania ama nje ya Tanzania, lakini wale wa nje, kuna baadhi ya nchi watu wanaishi kuna kwa hakuna wahitaji katika maeneo yale, na mtu anapenda kutoa sadaka yake ya mnyama, lakini kila akiangalia hakuna kumpa katika maeneo hayo. Basi sisi tunao watoto yatima Waislamu. Unaweza ukatoa mnyama wako mbuzi, ukatoa kondoo kwa ajili ya kuchinja na kuwalisha sadaka watoto yatima. Itakuwa jambo la kheri sana kwenda kuwafurahisha hawa siku ya Idi.
Kwa kama atapatikana mtu wa kuweza kuyafanya hayo biidhnillahi taala, basi tunamkaribisha kwa mikono miwili aweze kuyafanya ili aweze kuwapa faraja watoto hao. Na kama atapatikana basi namba mawasiliano ni 0788 90 51 51, ni Airtel hiyo 0788 90 51 51, ama Voda ni 0793 052 052. Twende nikakuelekeze dua sasa aliyoelekeza Mtume Muhammad Muislam aisome siku ya Arafa. Hapa nisikize kwa makini, na pale kwenye group letu la WhatsApp tumeiweka, kwenye WhatsApp pale group tumeiweka, tumeandika hii kwa lugha mbili, tumeiweka kule kwa wale ambao mpo katika group letu ile la dua la WhatsApp, nafikiri mmeiona hiyo, tumeielekeza. Yenyewe sio ngumu, yenyewe hata mtoto mdogo tu anasoma, sababu haina ugumu, kitu ambacho kila siku tunakisoma. Yaani hii ni jambo ambalo kila siku tunalifanya na tunalisoma. Kwa hiyo sio kitu kigumu, ni kitu chepesi sana. Hata wewe tukiisoma hapa kwamba mimi naijua. Yenyewe ni hii ambayo ameielekeza na kuifundisha Bwana Mtume Muhammad ya kwamba ikifika siku ya Arafa Muislamu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atasema maneno hayo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na Mtume anasema dua bora kabisa ni ile dua ya siku ya Arafa. Kwa nini Mtume akasema dua bora kabisa ni ile dua ya siku ya Arafa? Ndugu yangu, siku hii milango ya mbingu iko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua siku hiyo. Mwenyezi Mungu anakubali dua haraka sana katika siku hii ya Arafa. Na wallahi alazim, kama utaomba kwa dhati, kama utaomba hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, kama utaomba hali ya kuwa una yakini na imani kwamba namuomba Allah na Allah atanipa, huenda Allah akakujibu ndani ya masaa 24 kama utaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikifika siku ya Alhamis kwa sisi Tanzania hapa na duniani kwa jumla, dua hii isome sana hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha baada hapo mwambie Mungu shida zako, mwambie Mungu haja zako. Ya Rabbi, ninakaa nyumba ya kupanga, mimi sina nyumba. Ya Rabbi, mimi kadha kadha kadha. Mwambie Mungu. Yani usione kwamba hili nikimwambia Mungu kwangu itakuwa gumu. Hapana, kwa Mwenyezi Mungu hakuna magumu. Mwenyezi Mungu yote unaona wewe magumu, kwake ni simple sana. Mwingine wanaona haya kumwambia Allah mimi sina pesa, anaona kama vile na jambo ambalo haliwezekani. Au kumwambia Mungu mimi sina nyumba, kama vile haliwezekani. Mwambie Mungu lile ambalo kwamba wewe la kusumbua katika maisha yako. Mwambie Rabbi, mimi ninapanga, nadhalilika, sina nyumba. Omba katika siku hii ya Arafa. Hii ni golden chance, hii ni nafasi ya dhahabu. Mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua, yanakushinda, nenda kamlilie na kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, na imani maneno hayo machache umeyashika, na dua nimekuelekeza ni hiyo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baada ya hapo basi unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako, ukamwambia Mwenyezi Mungu shida zako, yale ambayo kwamba wewe unajua haya mimi kwangu ni mazito yameshindikana, basi mwambie Allah na Allah atakufungulia biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, wale ambao wanapita katika video zetu kwa mara kwanza na bado hawaja subscribe, basi subscribe ili mradi waweze kupata darasa na vipindi mbalimbali ambavyo kwamba tutakuwa tunavileta kila wakati katika hizi darasa zetu. Kwa hiyo niwaombe inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo katika vipindi vyetu hivi vya adhkari na dua inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.